Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ndugu mtazamaji na unaifuatilia chaneli hii bora, chaneli ya Sheikh Yusuf Diwan Online TV. Leo tukiwa na Google Bahari Ibn Taymiyyah, Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah. Lengo kubwa ni kuletea majambo yaliyokuwa mazuri kabisa kwa uzuri wa aina yake. Lakini awali ya yote, kwanza tuanze na maamkizi na salamu bora aliyotuamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam, Sheikh Yusuf Diwan.
Ya Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, vipi hali Sheikh wangu?
Hali namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam, naona jambo la tarehe 15 ndani ya mwezi wa Ramadhani limekwenda vizuri kabisa biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala.
Hakika na hatuna budi kusema la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Naam, shukran sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan. Haya ndio maamkizi yaliyoko bora kabisa kwa shekhe wetu, na tukipeana salamu kwa namna hii basi ndio bishara njema katika mambo mazuri ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alotuhusia biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu mtazamaji, leo tukiwa na Dr. Sheikh Yusuf Diwan, nitakuwa na maswali mawili kwake ya kumuuliza. Lengo kubwa ni kutujenga sisi ambao tuliokuwa katika jambo hili adhim. Jambo gani? Jambo lililopita katika siku mbili zilizopita hapa biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala, ndani ya dua kubwa iliyofanyika tarehe 15 mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, dua iliyokwenda kwa anwani ya Naqdu Sihri. Na katika dua hii tumeona masuala mengi sana na watu wametoa mirejesho mikubwa sana. Sasa mimi swali langu la kwanza litakuwa kwa Dr. Sheikh Yusuf Diwan. Dua hii tayari tumeshafanya katika awamu ya kwanza.
Sahihi.
Katika awamu ya pili kuna majambo kadha wa kadha, au kuna utaratibu gani ambao umewaandalia? Kwa sababu utaratibu wa kwanza ni dua na utaratibu wa pili ni zile kombe zao maalum, wale ambao waliojisajili watu maalum katika dua maalum, pia kuipata kombe yao maalum.
Sahihi.
Ni utaratibu upi ambao utakaokuwa utawapangia wale ambao waliokwisha jisajili katika dua hii?
Tayib.
Karibu sana Daktari.
Tayib. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma as-salatu was-salamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam.
Naam.
Mtume ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
Tayyib.
Ndugu zangu, pamoja na al-akhi Sheikh Ahmad.
Naam doktor.
Bila shaka tumefanya dua unaqdi sihri.
Naam.
Mnamo mwezi 15 katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Hakika hakika.
Na tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala katika wale ambao waliojisajili tayari wameanza kutueleza mazuri katika yale ambayo wanayoyaona yanajiri baada ya kuwa wao tumeshiriki nao kikamilifu katika dua ya naqdi sihri biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala.
Hakika.
Sasa hatua ya pili ni ipi? Hili ndio sala la msingi ambalo nataka niwaeleze ndugu zangu biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa kwa hurma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, jambo la kwanza kabisa wakati tulipokuwa tukifanya dua mnamo mwezi 15 wa Ramadhani, wapo ndugu zangu wengi ambao walijisajili nasi, tulikuwa nao sambamba wakiwa katika nchi zao Katika maeneo yao, wakitufuatilia katika simu zao, wengine wakitufuatilia katika TV zao. Basi mambo yamekwenda vizuri kabisa na Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad Miongoni mwa dua zinazojibiwa kwa haraka ni wewe kumwombea dua ndugu yako aliye mbali, kwa kuwa Mwenyezi Mungu humweka malaika katika kichwa chake, malaika huyo huitikia amin, amin, amin biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
sallallahu alayhi wasallam.
Ikhwani, ndugu zangu, mmoja katika ndugu zetu ambaye utasikia sauti yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala anasema wakati tulipokuwa katika dua na yeye akaplay dua hiyo kupitia katika TV yake, naye akawa yuko sambamba pamoja nasi. Cha ajabu, ghafla alipatwa na usingizi, lakini ule usingizi baada ya kuwa umempata, kilichotokea kwake ilikuwa ni nini? Ghafla ikamjia ndoto, ndoto ambayo aliona kama vile anapambana na watu, watu wakitaka kumdhulumu nyumba, lakini alionekana akipambana nao, yeye akiwa katika ardhi ya Marekani katika hali ya aina kadha.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh, alhamdulillah, tunashukuru. Wallahi dua tumefuatilia imekwenda vizuri sana, lakini kuna jambo bado, kuna swali nataka kuuliza. Jana usiku baada ile ya dua kumaliza, niliweka kwenye TV. Baada ya dua kusoma kumaliza, mimi nikapitiwa na usingizi. Nilikuwa nafuatilia vile inavyosoma na mimi naitikia, lakini ghafla nikapitiwa na usingizi. Baada ya kupitiwa na usingizi, nikaota kwamba tuko nyumbani, nyumbani kwamba nyumbani sio nyumbani hapa Marekani, kwa wala nilipozaliwa. Ikawa mimi, mke wangu, mjomba wangu tunakaa kwenye nyumba moja. Ghafla kukatokea watu tusiowajua, wakasema kwamba nitokeni kwenye hii nyumba, hii nyumba si yenu. Mimi nikaanza kubishana bishana nao, kama kawaambia kwamba ni nyinyi hamna haki ya kutufukuza kwenye hii nyumba, hii nyumba ni yetu. Na wanasema tokeni. Basi kwenye kubishabishana wale watu kwamba nikasumbuana nao sana. Baada ya kusumbuana nao nikawaambia kwamba nikuwa mjomba, na nikamwambia mke wangu na mjomba kwamba ni karatasi za nyumba hii, waraka za nyumba hii ziwekeni sehemu, zificheni ili hawa watu wasizipate. Mimi nitapambana nao hawa watu, sitaogopa. Nikawauliza baada ya hapo basi sasa nikawauliza, nyinyi mnadai hii nyumba ni yenu? Mna ushahidi wowote unaothibitisha kwamba ni hii nyumba ni yenu? Wale watu baada ya kuwauliza vile wakasema kwamba sisi tutaenda kurudi. Tunaenda sasa hivi lakini tutaenda kurudi. Baada ya siku mbili tatu tena wakarejea akasema kwamba tumesema sisi tunadai hii nyumba ni ya kwetu. Nikamwambia kwamba hii nyumba si yenu. Mnalotaka kulifanya lifanyeni, kama ni kupigana tutapambana tu, lakini hii nyumba hakuna mtu atakayetoka hapa. Nikamwambia kwamba mkitaka sisi tutoke, tupeni vithibitisho kwamba hii nyumba ni ya kwenu na sisi tutatoka, la si hivyo hakuna mtu atatoka. Baada ya kujibizana pale kwa muda mrefu sana, nikamwambia sasa mimi niko na kithibitisho kwamba hii nyumba ni ya kwetu. Sasa hizi nyaraka hizi ni nyaraka hizi hapa, na nyinyi tokeni na nyaraka. Baada ya kuambia vile, wale watu wakaondoka. Sasa nikajiuliza, nimeamka kasema hii ndoto ina maana gani na hii nyumba ina maana gani? Alafu mbona mimi niko tunapambana na watu nisiowajua? Ndoto yenyewe sikuitilia maanani, lakini kwa huku nyuma nikaelewa kwamba ni mke wangu ako na matatizo sana, kwa sababu kwenye ndoto walikuwa nataka wampige, lakini mimi nikapambana, nikawa kwamba niko kifua mbele, nikasema sitoliacha hili litokee. Haya ndio yaliyojiri. Mke wangu pia, baada mke wangu naye aliota kwamba amefuatwa na mtu mweupe aliyevaa nguo nyeupe, kila sehemu anapokwenda anamfuata, kila sehemu anapokwenda anamfuata. Akisema pige kelele kwenye usingizi anamziba mdomo. Nikamwambia inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu haya yatakwisha tu.
Baada ya yeye kuamka, anapiga simu, ametuma voice, anauliza swali, Je, hii nini maana yake katika hali ya namna hii? Sisi tunapenda tumfasirie ndugu yetu huyu afahamu hii ndoto yake ilikuwaje, alafu nije katika hatua ya pili biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, kwa mujibu wa bwana mkubwa ambaye si mwingine ni bwana mkubwa Ibn Sirin, bingwa katika ufasiri wa ndoto, na hata ukimsoma An-Nabalusi, bingwa katika ufasiri wa ndoto, huyu bwana mkubwa anasema idha raa ar-rajulu fil manami annahu kana yatashajaru ma'a shakhsin la ya'rifu min qabli fahadha yadullu ala anna hadha ar-rajula alhalima sawfa yatasalahu halatu. Bila shaka inasemekana katika hali ya aina kadha, idha raa ar-rajulu fil manam, kama mtu atakuwa amelala na akaota katika usingizi wake, annahu kana yatashajaru ma'a shakhsin, ikiwa kama anapambana au anazozana au kupigana pamoja na mtu ambaye la yaarifuhu, hamjui huyo mtu anapigana naye ni mtu gani.
Naam.
Fahadha yadullu ala anna hadha arrajula, basi hii ina maana ndoto hii ya kwamba mtu huyu ambaye anayeota ya kwamba anapigana au anapambana na mtu ambaye hamjui, saufa yatasalahu haluhu, bila shaka ni muda wa karibu hali yake itakwenda kubadilika na kuwa hali nzuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tunakwambia ewe ndugu yangu katika ardhi ya Marekani, ambapo dua hii wakati inafanyika ukapata ndoto hii ghafla, bila shaka tunakwambia hanian lak, pongezi kwako.
Tayib.
Allah subhanahu wa ta'ala anakwenda kufanya majambo yanakuwa vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini akasema wasaufa yakunu lahu alkathiru min alahdaf allati sawfa yaishu laha fi hayatihi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Na ndoto hii ina ishara na kuashiria ya kwamba malengo mengi ambayo alikuwa nayo huyu ndugu yangu yanakwenda kufanikiwa, yanakwenda kunyooka.
Allahu akbar.
Nasi tunazidi kumwomba Allah, ya Rabbi, mnyoshee ndugu yetu huyu na wengine wote ambao tumeshiriki katika dua hii, ya Allah wanyoshee majambo yao biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Wa ta'ala. Allahumma amin.
Kama hilo alitosha al-akh Sheikh Ahmad, wa yushiru aidan idha raa ar-rajulu al-halimu fi al-manami biannahu kana yushahidu al-kathira min al-ashkhas alladhina la ya'rifuhum min qabl wa kana yuhawilu an yatashajara ma'ahum jami'a.
Naam.
Na pindi ambapo atapoota mwanadamu ya kwamba anakutana na watu ambao walio wengi na wanapigana na kupambana, hali ya kwao watu wanaopambana nao huyu anayeota hawajui ni wakina nani. Je, hii ina maana gani? Fahadha yadullu ala ba'dhi alawaqib allati sawfa tadhhar fi hayati hadha ar-rajuli alhalimi. Hii inabainisha ya kwamba huyu mtu aliota anayo mazonge mengi sana ambayo yamemzonga, walakinahu sawfa yatakhallasu minha fi waqtin qarib, lakini kuna ishara na dalili mazonge mengi yaliyomzonga mtu huyu yanakwenda kuisha katika nyakati za karibu biidhnillah. Na sisi tunaamini kutokana na ndoto hii Allah ameijibu dua yetu kwa ndugu yetu huyu katika ardhi ya Marekani, na Allah amjalie kila la kheri na mambo yazidi kuwa mazuri, yalete sura nzuri na picha nzuri, mafanikio mazuri na khairi nzuri kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Allahumma amin. Amin ya Rabb. Naam.
Wayufassiru almanam lirajuli ala takhallus min jamii alhumum allati yaishu fiha, na ndoto hii inakufasiria ewe ndugu yangu katika ardhi ya Marekani ya kwamba sasa unakwenda kuondokewa na shida na hamu na ghamu na matatizo ya kimaisha biidhnillah. Allah anakwenda kuyavua kutoka kwako, kwa sababu nakdhi sihri imetengua tengua hayo machawi ambayo yamekuwa yakikusibu. Lakini si wewe, tuna ndugu yetu katika ardhi ya Ufaransa, dada Isabela, naye pia ana matukio makubwa.
Naam.
Lakini kadhalika kuna ndugu yetu katika ardhi ya Bahrain ana matukio makubwa. Lakini kadhalika kuna dada yetu katika ardhi ya Oman ana matukio makubwa. Lakini kadhalika kuna ndugu yetu katika ardhi ya Kongo ana matukio makubwa. Baada tu ya ile dua, hapa ndio bado hawajafika katika hatua ya pili. Unafikiri itakuwaje al-akh Sheikh Ahmad? Bila shaka ni neema, ni khairi, ni salama na Amani ya hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar. Wa ta'ala. Naam.
Hii nilitaka tu niwaeleze ndugu zangu na wapate kusikia sauti ya ndugu yetu, ili wapate kujua ya kwamba tunapowaambia watu dua unaqdhi sihri, dua ya kutengua machawi, kutegua tegua matego ya machawi, basi bila shaka ikitokea wakati mwingine unaambiwa katika jambo la namna hii, likimbilie, kwa sababu natija yake ni kubwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wa ta'ala.
Ikhwani, ndugu zangu, sasa hatua ya pili ni ipi ambayo Al-Akh Sheikh Ahmadi umeniuliza?
Naam.
Hatua ya pili ni kwa wale ambao waliojisajili. Nyote ambao mliojisajili na majina yenu tukayapata biidhnillah, mkiwa katika ardhi ya Kenya, mkiwa katika ardhi ya Uganda, mkiwa katika ardhi ya Rwanda, mkiwa katika ardhi ya Marekani, mkiwa katika ardhi ya Ujerumani, lakini kadhalika mkiwa katika ardhi ya Sweden, kadhalika South Africa na maeneo mengi ambao mmejisajili nasi. Hatua ya pili ni wewe sasa kufanya jitihada za maksudi uweze kupokea kombe yako mahala ulipo. Hatua hii maana yake ni nini? Ni wewe sasa biidhnillah subhanahu wa ta'ala kuweza kuchukua juhudi za maksudi ya kuweza kutuma transport maalum kwa ajili ya kusafirisha kombe yako ikufike hapo ulipo kwa njia ya DHL. Na hii itakuwa inakwenda tofauti kutokana na maeneo au nchi uliopo na kutokana na sisi mahala tulipo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kombe hii ni mujarrab, yani hizi mnazoziona hapa ni chache katika zile kombe ambazo tayari zimeandaliwa kwa ajili ya kukufika ili uweze kuzitumia. Ni kombe ya naqdu sihri ambao ndani yake kuna mjumuiko wa vitu vya aina nne.
Nne.
Ndani yake kuna asali kidogo, ndani yake kuna manemane, ndani yake kuna msaka uchawi, la ndani yake kuna mkunazi. Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, lau kama utatumia dua tu imeanza kuonyesha makubwa, vipi sasa ukamalizia na kombe yako, mambo yatakwenda vizuri biidhnillah.
Allahu Akbar.
Wewe ambaye ulijisajili nasi, fanya sasa utaratibu wa kutuma masurufu yatakayoweza wezesha kuweza kutumiwa kombe yako mahala ulipo biidhnillah, Allah atajalia kila la khairi. Lakini wale ndugu zangu walio katika ardhi ya Dar es Salaam ambao waliojisajili pamoja nasi, wewe inatakiwa uifate kombe yako hapa hapa ofisini kwetu Mbagala Charambe, maeneo ya Foma. Ima wale walio mikoani nao wawasiliane nasi ili kadhalika tufanye utaratibu wa kuweza kuziagiza kombe zao na wao waweze kutumia biidhnillah, na waone maajab na muujiza kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam, shukran sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah. Naamini ndugu mtazamaji na unaifuatilia chaneli hii bora, umepata utaratibu uliokuwa bora kabisa ni namna gani ambavyo unavyoweza kuipata kombe yako hii maalum katika kwenda kuteketeza na kuondosha mashakli ya uchawi kwa uwezo na huruma zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Allah subhanahu.
Lakini Dr. Sheikh Yusuf Diwan, na swali la pili tukimalizia mada yetu maalum.
Naam. Sahih.
Katika utaratibu ambao tulioifanya dua hii maalum, dua ya naqdu sihiri, kuna watu wametuma message nyingi sana, wakatuma voice nyingi sana upande wangu mimi, lakini nafikiri hata nawe kwako, kwa jinsi nitakavyoeleza, nafikiri watu walituma pia kwako wakielezea kwamba shekhe, kutokana na hali ya sasa, hali zetu hazijawa tayari, lakini hebu tunaomba tuweze kutusogezea tarehe za mbeleni kidogo na sisi tuweze kuipata dua hiyo, hata kama itafanyika lakini ifanyike kwa mara ya pili tena ili tuweze kupata dua hiyo. Sasa hili swali nataka nilete kwako, kwa sababu mimi waliniomba, lakini mimi nimeligeuza kuwa swali kwako. Je, upo tayari kwa kuandalia watu hawa dua hii maalum iliyokwisha fanyika?
Tayib.
Naam.
Al-akhi Sheikh Ahmad, kwa kweli hivyo ni vilio vya watu wengi sana, na hata mimi wamenipigia simu, wamenitumia message, voice message, lakini kadhalika na wengine wanajaribu kuonyesha namna gani walivyoguswa na kuikosa dua hii ya naqdu sihri mnamo mwezi 15 wa Ramadhani.
Naam. Naam. Naam.
Na basi mimi nikawa nimelikubali kabla hata wewe hujalisema, mimi nimelikubali hilo, na tunataraji biidhnillah subhanahu wa ta'ala tutaifanya mnamo mwezi 27 Katika siku ambayo inayosadikiwa ya kwamba huenda usiku wake ukawa ni usiku wa Lailatul Qadri.
Allahu Akbar. Mashallah. Allahu Akbar.
Wakati tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kutafuta usiku wa Lailatul Qadri, pia katika usiku huo huo pia tutaifanya tena dua naqdi sihri kwa ajili yako wewe ambaye umetuomba. Mtu wa mwanzo kuliomba hilo alikuwa pia ni dada Isabela ambaye pia naye tumeshiriki naye kikamilifu katika hii dua ya mwezi 15, lakini akasema tunaomba tena ifanyike tena naqdi sihri ndani ya mwezi huu. Basi alhamdulillahi rabbil alamin, nami nimelipokea na tunaipanga kuifanya mnamo mwezi 27, ambayo inakadiriwa mwezi 27 huenda usiku wake ukawa ni usiku wa Lailatul Qadri, ambapo biidhnillah tunaweza tukawa tumepiga pale mahala husika biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo jambo la msingi ni hawa ndugu zetu, sasa fursa mnayo ya kujisajili biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ambao mmekosa kuingia katika orodha ya mwezi 15.
Insha Allah.
Sasa hii ndio fursa yako biidhnillah.
Naam.
La na wewe ambaye pia uliingia katika orodha ya mwezi 15, hata ukisema nataka niingie tena, si jambo baya biidhnillah, ni sawa na kujiimarisha na kuwa katika hali iliyokuwa bora kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Nafikiri nimejibu swali lako na nafikiri wamenielewa, na ndugu zangu bila shaka huwa hawalazi damu pale wanapoona yapo mazuri ambao wanataka kuyaendea biidhnillahi alkarim.
Naam. Al-Karim. Mi niseme Dr. Sheikh Yusuf Diwan, tunakushukuru sana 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 kwa sababu wengi kilio chao kilikuwa ni hilo jambo walihitaji lifanyike.
Naam. Tayib. Tayib.
Lakini pia ndugu mtazamaji na unayefuatilia chaneli hii bora ya Sheikh Yusuf Diwan, kuna namna gani au kuna utaratibu gani? Hebu jiulize ndani ya mwezi 27, mwezi mtukufu wa Ramadhani, na ni kwa nini inakwenda kufanyika kwa makisio maalum ndani ya usiku wa Lailatul Qadri? Kuna namna gani hapo? Usikose kufuatilia episode inayofuata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.